Hapa kazi tu, akiwa ameanika fagio kadhaa kwenye kibanda chake, ni ishara tosha yupo kazini.
Hizi miti twaziendea mbali sana, Kilifi County. Kitazama kuna umbali wa kilomita mingi kutoka hapa kwenda Kilifi.
Ni ujuzi wa kutengeneza fagio ambao Martin Njeru ameukuza miaka mingi bila kisomo chochote.
Kwa kweli mimi nilifanya kazi mingi, nilifanya biashara mingi. Hakuna biashara hata ya kuuza mboga, mimi nishauza mboga, nishauza tomato. Lakini kati ya hizo biashara zote ilinishinda na nikafika mwisho. Na kwa sasa nikaamua kufanya hii kazi ya kuuza fagio.
Fundi Martin hapa anaunda na kuuza fagio huku ikiwa nadra dakika au saa kupita bila yeye kupata mteja.
Mimi niliweza kuletwa hii kazi na babangu mdogo. Ndiye aliweza kunileta hii kazi, akaendelea kunifundisha vile mimi mwenyewe nitapima ile kiwango ya pesa yenye mimi mwenyewe huuza na wholesale, na ndio hiyo hiyo wholesale nauza pia na retail. Yeah.
Ni kazi ambayo inaonekana kuwa duni na wengi, ila kwake hii ni kazi inayofuzu kuitwa kazi. Yake hii inayoonekana kutokuwa na maana, labda ndio inayomuondoa kwenye lindi ya wengi wasiokuwa na kazi, wenye kauli mbiu ya serikali saidia.
Kwa sasa, hivi sasa nimeamua kufungua kazi zingine, kupanua kazi zingine ambazo zitokanazo na hii kazi ya fagio. Ni vile kile kiwango ambacho mimi mwenyewe hutarajia kukipata bado sijakipata. Nikikipata nitafungua biashara zingine tofauti na hii.
Njeru, kwao nyumbani ni Meru, amekata mikatale. Kufika kwake hapa kumefungua ukurasa mpya, kazi ambayo ameifanya zaidi ya miaka 14.
Kwa kweli biashara hakuna mahali mimi siwezi fanya, hata kama ni hii ya fagio ninaweza fanyia hata kwetu Meru. Lakini nilichagua kufanya kazi sehemu hii ya Machakos kwa sababu nilikuwa natoka sehemu za Mombasa nikirudi na nyumbani sasa. Ndio.
Na sasa venye ulikuja Machakos kaanza hii biashara, ni ulipata ni place ya kufanyia biashara ama ulipata ikiwa aje Machakos? Si mseja, ni mtu aliye na familia yake, akafanikiwa kupata Laazizi, anayemtia moyo, anayempenda kama alivyo, na anayefahamu penzi si kitu, ila utu.
Kwa kweli hakuna mahali ambapo huona familia ikiwa inafika mahali ambapo inanidharau wala isipokuwa sasa watoto wenyewe ndio hawezi fanya hii kazi yangu, wameikataa. Sababu ni kazi ya kuchokesha, ni chafu, si safi. Sasa hapo ndio hao ndio naweza sema wameidharau kwa sasa. Lakini huenda wakati mwingine watakuja kuipenda baadaye wakiwa watu wazima zaidi kama mimi tu hivi.
Ndio maana anafanya kazi kwa bidii. Anafahamu ana familia inayomthamini licha ya changamoto mingi kazini. Nyumbani, ana wa kumtuliza moyo ila si kumcheka wala kumkejeli.
Kwa kweli hii kazi inakuanga na changamoto mbalimbali. Tazama, hakuna kazi ambaye haikosi customer. Inategemea na season ya kazi kama watu wanahitaji hiyo kitu kwa wingi. Yeah, kama January ndio kazi hii inakuanga iko na, yani ile January ilikuwa, wacha sasa kulipinduliwa na serikali. Ile January ilikuwa ndio inakuanga na demand zaidi, lakini ifikapo mwezi wa pili wa tatu kazi huwa iko chini, unaweza shida hapa ukose hata shilingi 500.
Joy Nzula, Undugu TV.